Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapa kuna kitu inabidi tukielekeze maudhui ya leo kutokana na swala. Kwenye swala kuna kitu kinaitwa alhamdu, ni nguzo kwenye swala hii. Alhamdu inatakiwa isomwe vizuri, nayo ni hii hapa, niona mbele yangu hii alhamdu. Kuna sehemu mbili kwa haraka haraka hizi. Mwanzo wa sura anasema alhamdulillahi, al al al, wanasema ala alhamdulillahi, alham al lamsnel, hii hapa alhamdulillahi rabbil alamin. So alhamdulillahi rabbil alamina, rabila rabila rabbil, alhamdulillahi rabbil alamin. Al al al, sio ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na iyyaka na nisna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina, hapa na hapa siratal ladhina. Watu wengi wanasema ana amta, ana amta, sio ana amta, an amta, an amta, sio ana amta alaihim, an amta, an amta alaihim, sio ana amta. Watu wengi wanasema siratal ladhina an'amta, an'amta, wanaweka nuni fatana, kuna nuni nini, an amta alaihim. Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo katika swala, sababu hii tunaizungumzia sote Fatiha, hii ni nguzo, nguzo ya swala na ikiwemo. Kama hujasoma hii, maana yake swala huna. Siratal ladhina an'amta alaihim, na sio ana amta alaihim, tusinzani an amta alaihim, na sio ana, sio ana amta, an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dha, sio wala lwa, wala dha. Kwa hiyo tuifanyie kazi na darasa zitakuwa zinaendelea. Pia naomba komenti zenu, naomba like zenu, subscribe chaneli yangu Shekhe Mkwachu. Karibuni sana, yajayo yanafurahisha. Kaa tayari.